Ni daktari bingwa magonjwa ya dharura kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Na kwa mwaka huu basi tuko katika maonyesho haya ya Nane Nane hapa Mbeya. Na banda letu hasa hapa linatoa huduma mbalimbali, lakini zikiwepo basi huduma za dharura kwa wale wananchi au wahudhuriaji wa maonyesho haya ambao pengine wanaweza kupata changamoto zozote. Magonjwa ya dharura basi ni magonjwa aina yoyote ambayo anaweza akampata mtu yoyote kwa wakati wowote. Yaani dharura ya aina yoyote basi inayomkuta mgonjwa ndiyo ambayo sisi kama watoa huduma huwa tunapambana nayo. Mfano unaweza kuta mtu akafika kwetu akiwa na changamoto ya dharura ya presha, kwa maana ya kwamba presha pengine iko juu sana, basi tunapambana kuhakikisha inakaa katika hali ya kawaida inayokubalika. Kwa hiyo kimsingi kama tunavyojua dharura zinaweza kumkuta mtu sehemu yoyote. Hivyo basi wajibu wetu kama watu wa huduma ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia wagonjwa wa namna hiyo. Lakini vile vile tumeweza kuona katika awamu hii ya sita, serikali ya awamu ya sita imewekeza sana katika kuhakikisha kwamba huduma za dharura pamoja na wagonjwa mahututi basi zinaimarishwa kwa kuhakikisha kwamba idara hizo basi za magonjwa ya dharura na ICU zinajengwa na kuwekewa miundombinu pamoja na kuwapa mafunzo watumishi wa maeneo hayo. Kwa hiyo ni juhudi ambazo zinaendelea kufanywa na Wizara ya Afya pamoja na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma hizo za dharura pamoja na wagonjwa mahututi. Lakini vile vile tunafahamu kwamba mgonjwa anapofika hospitalini mara nyingi anakuwa yupo kwenye dharura. Kwa hiyo tusipohakikisha kwamba maeneo hayo yanakuwa yanatoa huduma ambayo ni sahihi kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa wetu, basi kiwango kikubwa cha wagonjwa watakaokuwa wakifika hospitalini watakuwa wakipoteza maisha kutokana na sababu mbalimbali ambazo kimsingi zingeweza kuzuilika. Hivyo basi juhudi hizo ndizo ambazo zinawezesha kupunguza viwango vya vifo pamoja na madhara yatokanayo na
Naitwa Dr. Stella Malangae, daktari bingwa wa magonjwa ya damu katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko Dodoma. Tunafurahi kuunganika na wananchi wa Mbeya katika maadhimisho ya sikukuu za Nane Nane, na sisi tuko hapa kuiwakilisha hospitali ya Benjamin Mkapa ambayo ni hospitali ya kanda ya rufaa, ambapo tunatoa huduma mbalimbali zikiwemo za kibingwa na bingwa ubobezi. Katika huduma hizi kuna mpya ambazo zimeanzishwa, ambayo mojawapo ni ya upandikizaji uloto, ambapo huduma hii inalenga kumfikia mgonjwa mwenye changamoto za mfumo wa damu, na inavyofanyika ni kwamba inakuwa tuna mgonjwa na mchangiaji wake, ambapo huyu mchangiaji wake atafanyiwa vipimo vya awali kwa ajili ya kufanana na kuwa katika mazingira ya kuweza kumsaidia ndugu yake. Tutafanya vipimo vya kitaalamu na baada ya hapo tutawalaza mgonjwa pamoja na mchangiaji wake, ambapo mchangiaji atatolewa kiasi fulani cha uloto ambao utakwenda kuwekewa kwa ndugu yake, na baada ya muda uloto ukiota, basi huyu mgonjwa anakuwa ameondokana na lile tatizo la awali. Kwa hiyo sisi kama Benjamin Mkapa Hospitali tuliona huduma hii tuianze kwa wagonjwa wenye changamoto ya sickle cell, kwa sababu nafikiri tunafahamu kwa uzuri kabisa kwamba changamoto ya sickle cell ni kubwa katika nchi yetu, kwa sababu sickle cell inashika, Tanzania inashika nafasi ya 4 kwa wingi wa ugonjwa wa sickle cell. Hivyo serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na Benjamin Mkapa Hospitali iliona ni vyema kuanzisha huduma hii ambayo italenga kuondoa tatizo la sickle cell kabisa. Kwa hivyo tunafurahi kwamba tumeweza kuanzisha huduma hii kwa mafanikio, na huduma hii ni endelevu kwa Wagonjwa wote wenye sickle cell, lakini kikubwa ni kwamba mgonjwa atafika kwenye hospitali yetu kufanyiwa uchunguzi wa awali, na ikibainika kwamba anahitaji kupatiwa huduma hii, basi tutashirikiana kwa pamoja kumpatia huduma hii ili kuweza kuondoa tatizo la sickle cell moja kwa moja. Tunawakaribisha sana watu wote wa hapa Mbeya na wengine wanaosafiri kuja kufika kwa ajili ya maonyesho haya ya Nane Nane, kutembelea banda letu, kwa sababu kuna huduma zingine ambazo tunazitoa ikiwemo kushauri, kutoa taarifa sahihi na kufanya vipimo vya awali ambavyo vitaweza kubaini endapo kuna changamoto katika miili yetu. Asanteni.